Djibouti na nyie kiweza laleni huku huku leo. Mshapata passport tayari, mnaweza mkalala huku huku, tuko Djibouti, tuleni bata wanangu. Kesho Dar es Salaam kwa ajili ya ligi Jumatano.
Sawa sawa.
Ukizungumzia mchezo, watu wengi walikuwa wameona kipindi alikicheza Maxi pia wakiona Yao, lakini leo tumemwona Zuzu.
Profesa anaitwa profesa wa mpira, sio mwendaje?
Zozo Pacome.
Anaitwa Zuzwa, na waandishi msiteseke. Jina lake ni Pacome. Jina la pili mnaweza mkasema lolote ili mradi zedi iwepo. Pacome Zingzong tunachukua, Pacome Zoa Zoa tunachukua. Zedi zingatieni isije kukosekana. Ukiona umeshindwa kabisa, sema yule profesa wa mpira yuko wapi leo? Wakati anaenda kufanya warm up, mashabiki wote waliinuka. Na hawa watu hawajamuona sana. Kwa hiyo bwana kocha mweke huyu mtu tumuone. Akaingia hapa dakika zake 15 ametengeneza story ambazo wachezaji wengine wameshindwa kuzitengeneza kwa dakika 180. Wako wachezaji wamecheza dakika 180 mmewaona, lakini story dakika 15 ya Pacome leo hii imetosha kufunika kila kitu. Kwa lugha rahisi, yule mtu anajua sana mpira. Na sisi tulimsajili kwa ajili ya kuja kuongeza quality ya timu yetu kwenye michuano kama hii. Nani anaweza kaniambia Pacome anatumia mguu gani hapa? Kushoto, kushoto, kulia? Yote anapiga. Sasa hapa bado anaendelea taratibu kuingia. Kocha akasema hivi vitu ni taratibu taratibu. Unajua raha ya asali hautaki kuchua kwa gida yote. Taratibu taratibu unaonja. Taratibu unaonja. Mwisho wa siku mtakuja hapa na leo mmegundua mechi imeisha, sio tu hata nyie hamjaridhika. Yaani dakika 90 zimeonekana ndogo Yanga ilikuwa inacheza. Kwa nini? Kwa sababu nataka nimuone Pacome, muendelee kumuona, muone Azizi, muone Yao Yao, muendelee kuburudika. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, Pacome hilo la pili mnajaza nyinyi, lakini Zedi ni muhimu iwepo. Anajua sana mpira na ni rasmi huyu mtu anaitwa profesa wa boli.
Ni Pacome na pamoja na Aziz Ki ndo walikuwa wakiimbwa sana hii leo.
ALIKAMWE,
Sio Pacome pamoja na Aziz Ki. Leo ameimbwa sana pia Yao Yao. Na huyu Yao Yao tumepanga wiki hii, kwa sababu binadamu tumeumbwa kusahau. Wiki hii Yanga tutamtambulisha tena Yao Yao kwa Afrika ijue kwamba tulimsajili kutoka ASEC. Huenda watu wamesahau. Katikati hapa kama sio Jumanne au kesho Jumatatu tutatangaza usajili mwingine wa Yao Yao kukumbusha Afrika kwamba mtu amemtoa ASEC, beki bora kabisa barani Afrika, anacheza Young Africans. Leo pia amesifiwa hapa Jesus Ducapel Moloko. Yule fullback aliyecheza upande wa kule ambao aliingia Morocco na Yao, bila shaka yoyote usiku huu analala na Panado, amekimbizwa kweli kweli. Sasa hiyo ndio quality ya Young Africans. Mpira unaisha, unajadili magoli, unajadili football, unajadili quality za wachezaji. Sio mpira unaisha inaanza vikao visivyoeleweka. Hii ni football, unajadili performance, unajadili quality ya wachezaji, unajadili matokeo.
Ali, kulikuwa kuna mjadala wa idadi ya magoli. Magoli inaweza kujadiliwa aina yake ilivyofungwa, lakini idadi inaonekana kama ndogo kulingana na mpinzani mliokutana naye kwa quality mlionayo Young Africans.
Tumeshinda goli 2-0 na nimewambia saikolojia nyinyi wote tuko Djibouti hapa. Maana yake tumeshinda goli 2-0 away. Umenielewa bwana? Goli 2-0 away, tumeondoka na clean sheet safi hapa. Tukija Dar es Salaam mechi ya marudiano Jumamosi, inshallah mambo yatazidi kuwa mazuri. Sisi kwenye hatua za awali hizi, unajua watu wengi wanafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa mkiwafuatilia. Sisi na wenzetu National Ahli tunaanzaga hivi, na wenzetu Al Ahli kwenye hatua kama hizi tunaanzaga hivi.
Nyinyi na wenzenu.
Huwezi kuanza hatua ya kwanza ukafungulia booster ukampa mtu 15 hapa, pumzi itakata. Na mjue kabisa tuna mechi hapa za ligi zinakuja. Tuna mechi leo, tuna mechi Jumatano, tuna mechi Jumamosi tena. Twende taratibu taratibu, tunaendelea ku gain momentum yetu na inshallah tutakuwa na matokeo mazuri zaidi kuzidi tuliofanya leo hii.
Ali